Maskani na wana, yani na marafiki zaidi. Mimi kuna vitu ambavyo nataka nijue, mkiwa kijiweni kwenu, yani mkiwa kwenye basement yenu, mmekutana masela wote, marafiki wote, ni stori zipi ambazo nyinyi mnapenda kuzizungumzia mara nyingi sana, na vipi matokeo ya hizo stori zina faida gani sana katika maisha yenu ya kila siku ama maisha yenu ya baadaye, na ni watu gani ambao mnapenda sana kushare hizo stori? Marafiki wako wa kila siku ama ni watu wapya tu wakifika kijiweni mnazipiga stori? Katika stori hizo ningependa kujua, mkiwa kijiweni mnapenda kuongelea stori namba moja, mapenzi, yani mahusiano. Yani katika swala nzima la mahusiano, aidha ni masuala ya ndoa ama uchumba ama mapenzi kiujumla. Na vipi katika hii stori ya mahusiano mnapoianzisha, lengo lake na madhumuni ni nini? Kusaidiana, kujua changamoto ambazo zinatokea katika mapenzi ama zinazowakumba watu katika swala nzima la mahusiano. Na katika hayo matatizo waga mnapata muda gani wa kuweza kupata solution ya hayo matatizo, na vipi mnashauriana vipi kuhusu maswala nzima ya mahusiano na mapenzi, ama ni vile tu mtu akileta anachekwa stori na imeisha? Na baada ya hii stori mwisho wake waga mnajifunza nini? Yani na ushauri kijiweni ama kwenye kikao chenu waga mnajadili nini? Mi najua stori ni nyingi sana kuhusu masuala ya mapenzi, kuna kuumizwa, kuna kufurahi, then kuna kufundishana jinsi gani ya kuweza kuishi. Sijui kijiweni kwenu nyinyi mnapenda kupiga stori gani? Ama namba mbili, stori kuhusu masuala ya burudani, yani michezo, hususani mchezo wa mpira. Vipi kijiweni kwenu mnapokutana mnapigaga hizi stori za mpira? Na mkipiga stori za mpira mwisho wake inakuwaje? Mnamaliza vizuri, yani pasipokuwa na ugomvi wa aina yoyote ile, kwa sababu mpira bana ni upendo na amani, na mpira ni mchezo peke yake ambao unakutanisha watu tofauti tofauti na unaunganisha pia watu wasiojuana. Vipi mnapopiga stori za mpira waga mnagombana ama mnataniana tu, mwisho kila mtu anachukulia poa? Na ushauri vipi kuhusu masuala ya mpira? Mnapigaga stori za mpira wa nje wa ndani sana ama mnashauriana vipi? Namba tatu, siasa. Mkikaa kijiweni kwenu ni stori gani ambazo mnapenda kupiga kuhusu masuala ya siasa? Mmeshakaa na mkatafakari mwendelezo wa nchi yenu itakuwaje, maendeleo ya nchi yenu, ama muonekano halisi wa mpangilio wa serikali nzima, ama waga mpigagi stori za siasa kwa sababu mnawachia wanasiasa wenyewe? Ama ni stori ipi kwenye siasa mnapenda kuizungumzia sana? Maendeleo ya nchi ama mpangilio wa nchi ama tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana vipi, ama rushwa, ama matatizo yanayotokea ndani ya nchi, ama huo muda hakuna kupiga stori. Namba nne, mnapigaga stori ya kuhusu masuala ya biashara na uwekezaji? Na kama kweli mnapiga hizi stori kwenye kijiweni chenu, mwisho na nani anakuwaga mzungumzaji katika hizi stori, ama kila mtu analeta tu idea yake anayojua yeye? Na katika masuala nzima ya biashara na uwekezaji mnapataga hamasa gani kama vijana mkiwa kijiweni, na lipi linawasaidia sana kutimiza malengo katika biashara zenu, ama hampigagi kabisa masuala ya biashara na uwekezaji na maendeleo kiujumla? Sijui nyinyi mnapigaga stori gani kijiweni sana mnazopendelea, ama general topic, ama mnapenda kuongea tu story yoyote inayokuja ama inayojitokeza ama inayoanzisha, mnaenda nayo hiyo yote, mnapiga tu story alafu mwisho wa siku muda umekwisha. Sijui mnapataga muda gani, mnachukua muda gani katika kuongelea hizi story, mimi sijui. Ama gossiping, ama story tu ya kuzungumzia maisha ya watu pasipo kujua ni aina gani ya story mnayopiga. Hivi mkiwa kijiweni kwenu, tuambizane ukweli, ni story gani ambazo mnapenda kupiga rasmi? Tujue kijiweni chenu. Iko hivi, Mimi natumaini kwamba wanapokutana watu zaidi ya watatu, hakuna jambo linaloharibika isipokuwa ni kutengeneza peke yake. Na kama ni kutengeneza, basi ni lazima kuwe na stori ambayo kila mtu akitoka pale, kama ni masaa 2 ya kijiweni, amefaidika sana sana na uwepo wa kila mtu. Na mimi nafikiria kwamba kwenye kijiwe mkikutana vijana nyie wote, kila mtu lazima ashiriki kwa kuchangia mawazo kutokana na mada husika. Ni mada zipi zinawasaidia mnapokutana? Ama kijiweni chenu mnapokutana mnatumiaga kinywaji gani mara nyingi? Ama mnavutaga nini? Mtuambie hapo. Ama kijiweni kwenu ni mchezo gani ambao mnapenda kucheza? Drafti ama bao ama karata ama rudo, ama kila mtu yuko bize na simu yake tu? Mi sijui nyinyi kijiweni chenu mnapenda kupiga stori gani. Malengo na madhumuni ya kijiwe kwanza ni kutambuana, kuungana, kushirikiana, kujuana. Ndio madhumuni na malengo ya watu kukaa kijiweni. La pili, madhumuni na malengo ya kijiweni ni kuelimishana na kufundishana na kuamshana, yaani kwamba bro, unajua nini, tuamke. Wengine bana wanatumia hivi vijiwe kwa kupata masilahi ya baadaye, na stori mnazopiga sana kijiweni kwenu ndio zinaweza zikadetermine, yani zikatoa taarifa kwamba nyinyi ni watu wa aina gani, kwa sababu pale ndipo mnakutana watu tofauti tofauti na IQ, yani mitazamo tofauti tofauti. Sijui mimi ni stori gani ambazo kijiweni kwenu zinachukuaga nafasi sana mnapopenda kuzizungumzia, lakini kiukweli usichukulie masiara kijiwe. Kwa historia, vijiwe ndio vimeleta mapinduzi za nchi tofauti tofauti, hata kwenye kugombea masuala ya kufight independence, yani uhuru, vijiwe vimetumika sana. Zamani vijiwe walikuwa wanakutana watu wanapiga stori ambazo zinawajenga vijana. Saizi mi sijui vijiwe mara nyingi ni stori gani zinapigwa, lakini kiukweli lazima kijiwe kitumike kwa kuleta impact kwenye jamii. Yaani isiwi stori tu alafu tunamaliza kila mtu anaenda kwao, alafu ukiulizwa tutajie sababu, tutajie faida kubwa mbili za wewe kukaa pale kijiweni muda wa zaidi ya masaa 2, tuambie ni umejifunza nini? Ama ni kufurahi tu unafurahi, ama ni nini inakufanya ufaidike na stori zile? Mi ningeshauri kidogo, mi naona kijiwe kitumike sana kujengana, kwa sababu tunaishi kwenye nchi ambazo tunategemeana sana kimawazo na mawazo. Kila mtu ana mawazo yake na mawazo ya mtu lazima yaheshimiwe. Ama mnapenda kuzungumzia changamoto ya ukosefu wa ajira kwa vijana, ama hizo stori hamzipigage? Kwa sababu changamoto kubwa inayofesi vijana saizi ni ukosefu wa ajira, mlundikano wa vyeti ndani na mlundikano wa wanafunzi waliomaliza vyuo mtaani, alafu ajira hakuna. Na kama ajira hakuna, kama vijana kijiweni, mnatumia masa hiyo kwa kuleta ufumbuzi ama mnapigaga stori kwa kuongeza tatizo juu ya tatizo? Mi najua mna mambo mengi ya kuongelea sana, na tungependa kushare stori hizo, ingekuwa vizuri sana. Na unafikiri kwa nini nchi za wenzetu vijiwe havina nafasi sana tofauti na nyumbani? Moja, kwanza kuna ukosefu wa ushikamano. Sio rahisi sana kupata wana wanapiga stori kijiweni, na sio rahisi sana kupata watu wameshikamana zaidi zaidi sana tofauti na wale watu ambao wanajuana. Kuna mambo mengi ya kujifunza kijiweni, na hii ni muda wa kijiwe. Tuambie, comment hapo chini,